Tuna namna mbalimbali ya kujifunza lakini na kumjua Mungu. Wachungaji, maaskofu, wazee wa kanisa, mabishop wanakuwa wanatupa neno kwa njia ya mahubiri. Lakini wapo waimbaji wetu wanakuwa wanaimba kupitia maneno ya zile nyimbo, basi sisi tunapata baraka na kuokoka. Hivyo ninampongeza sana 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 mdogo wangu kwa utume huu aliopewa kwa ajili ya kulitangaza neno la Mungu kwa njia ya nyimbo. Na mimi ninafahamiana zaidi na G White. Aliniambia jambo hili nikiwa bado niko Dodoma. Nikamwambia mdogo wangu, kwa kuwa jambo ni jema la kumtukuza Mungu, tuendelee kuombeana ili nipate nafasi ya kushiriki. Na kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu alilipokea na akapokea maombi yetu. Leo niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuzindua.
Amen. Mama, tunakurudisha bungeni tena.
Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana wale mliokuja kuungana na mimi. Nimewaona wakina mama wa Anglikana niliokuwa nao wiki iliyoisha pale Anglikana Musoma. Ninawashukuru sana viongozi wa kina mama wenzangu. Lakini nimeziona kwaya nyingi na nzuri zikiimba hapa. Wanakwaya wote mliotoka maeneo mbalimbali ninawashukuru sana. Lakini pia nimewaona viongozi wa kina mama wa UWT wilaya ya Tarime. Ninawashukuru sana rafiki zangu wa karibu. Lakini pia kipindi nakuja nimeambatana na Mheshimiwa diwani wa viti maalum anatokea wilaya hii ya Tarime, Mheshimiwa Doris.
Mheshimiwa Doris, piga makofi kwa mheshimiwa, piga makofi.
Lakini pia nimeambatana na Mheshimiwa diwani wa kata Musoma Manispaa Mwigobero,
Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
anaitwa Mariam Sospita.
Wamama mmeendelea. Wamama mmeendelea.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Lakini pale meza kuu nimemuona kaka yangu, rafiki yangu Chale. Naomba usimame upunge mkono.
Besta Chale, punga mkono wako namna hiyo. Piga makofi kwa Chale.
Lakini pale meza kuu tumemuona mjumbe wa halmashauri kuu, kaka yangu, ndugu yangu Chonchori ameingia hapa.
Chonchori, makofi, makofi, makofi.
Karibu sana. Ndugu zangu, nisiposema kwamba nimemuona mwenyekiti wangu wa mtaa wa Chomete akasimama akawapungia mkono, sitajisikia vizuri.
Asante sana.
Baba Askofu, ninakushukuru sana kwa kuendelea kuwalea wananchi hawa kupitia neno la Mungu. Tunawalea wananchi kupitia maeneo mbalimbali. Mikusanyiko mingi huwa inatokea kama kuna harusi, kuna msiba, kuna sherehe mbalimbali, lakini na makanisani. Tumekuwa tukikutana kwa namna hii, na leo sasa tuko hapa kukutana kwa ajili ya uzinduzi wa kwaya, kwa ajili ya kulitangaza neno la Mungu. Kwa kuwa sasa tunaendelea na zoezi hili, na mimi nimealikwa kuja kwenye uzinduzi na jambo nimeliona. Risala imesomwa, yaliyosomwa kwenye risala tunatakiwa kuyatekeleza. Mimi nikiwa nakuja hapa lazima nimueleze mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tarime mjini. Nimepiga hodi kwake na akasema karibu mheshimiwa. Tambueni uwepo wake, alitamani kuwa na nyinyi, lakini kwa kuwa mwakilishi mwenzake nipo, hakuna kitakachoharibika.
Chapa makofi kwa mheshimiwa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Kembaki anawasalimia sana na anatutakia kila laheri katika kulifanikisha hili. Baada ya kusema hivyo sasa, ninaomba sasa tukate utepe ili kusudi tuizindue albamu hii. Na wanasema tumuone kwanza mwenyeji anamkaribishaje mgeni, alafu mgeni anaendeleaje na utaratibu. Hapo vipi?
Asante.
Sasa ninaomba sasa tukate utepe kwa ajili ya uzinduzi, tufanye jambo.
Karibu. Mheshimiwa anakwenda kukata utepe kwa heshima hiyo. Kata mama kata.
Sikiliza kwa makini, sikiliza we. Sikiliza kwa makini, sikiliza we. Mimi ni yule yule niliyeka.
Piga makofi na vigelegele.
Mimi ni yule yule niliyeshushwa chini. Mimi ni yule yule niliye
Rajirushe. Asante. Niombe nimkaribishe Baba Askofu kwa heshima ya kuweka CD hii wakfu mikononi pa Bwana. Inakwenda kutapakaa dunia nzima, Afrika nzima.
Ndio.
Hata wazungu wataisikiliza japokuwa hawajui Kiswahili, lakini wataisikiliza.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo iweke katika madhabahu hii. Karibu sana Baba Askofu.
Tusimame. Tusimame. Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa hatua ya mtumishi wako huyu na watumishi wako mbalimbali waliokuja kwa tukio hili. Tukio hili litaenda kizazi hadi kizazi. Tunachoomba ni kwamba albamu iwe baraka, ilete elimu kwa watu, iondoe ujinga wa kiroho na kimwili kwenye fahamu za watu wako, ilete mabadiliko, ijenge na kubomoa kazi za shetani kwenye maisha ya watu, katika jina lako Yesu. Mungu mtakatifu, albamu ikawe na upako, isitoke kila itakapopigwa, isitoke bure, ikatimize kusudi lake, na kila atakayeisikia akaupate ujumbe uliokusudiwa. Asante kwa sababu ya mtumishi wako huyu, asante kwa sababu ya wote, asante kwa sababu ya mheshimiwa mbunge na wote tulioko hapa ambao tumekuja kwa tukio hili. Utukufu wako uambatane na albamu hii katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Sema amina kubwa sana, sema amina. Piga makofi mengi mengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
MC alikuwa ananinong'oneza kwamba nianze, lakini na mimi nimeshatoa maelekezo kidogo.
Asante.
Kabla sijaendelea na hatujaanza MC, nilisahau kitu kidogo.
Karibu.
Nimepitiwa kumtambulisha mtu muhimu sana katika wilaya hii. Mtu muhimu sana katika wilaya hii, na sio mwingine ni dada yangu, katibu wa Umoja wa Wanawake wa UWT,
Muhimu sana. Piga makofi, piga makofi popote pale ulipo.
dada yangu Nyasatu. Naomba usogee hapa mbele maana umependeza sana. Wakuone ulivyopendeza.
Jamani, piga makofi wanawake wote.
nikuambia habari za Yesu. Nikuambia habari za Yesu. Sikiliza nikuambia habari za Yesu.
Asante. DJ.
Dada yangu naomba uongee kidogo.
Ninataka
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbona muwanyonge watu wa Mungu? Tumekuja kwa jambo la faraja, jambo la furaha, kwa ajili ya kumpongeza ndugu yetu ambaye leo ameamua kuzindua albamu yake, si ndio? Lazima tuwe na furaha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Sema amen.
Naitwa Nyasatu Manumbu, katibu wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Tarime. Mheshimiwa mbunge, mambo haya wewe ndio umetukusanyisha hapa, nasi tumekusindikiza na tuko tayari kukusindikiza kwa lolote lile, wala usijali kupitiwa kaumbiwa mwanadamu, usijali kabisa mpenzi wangu.
Chapa makofi, chapa makofi na vigelegele.
Asante kwa yote. Amen. Asante.
Wewe mambo utakuwa mhubiri wewe.